Haya bwana, leo tumefanya jitihada kubwa sana mpaka tumekutana na ndugu yetu hapa ambaye tunamwona mbele hapa amelala mahututi kabisa, na ni kijana ambaye ni mdogo sana, lakini amekutwa na ugonjwa ambao ni mzito na ni mgumu sana kuelezea kwa kweli, na maisha ambayo anapitia ni magumu. Hii ni hard movement, unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha, mradi tu mambo yakae sawa. Atatuambia movement yake ilikuwaje mpaka amefikia kwenye situation kama hii. Wengi wanamfahamu kama Baba Wengi, lakini atatuambia anaitwa nani, familia yake iko vipi mpaka yupo kwenye situation kama hii. Baba Wengi, nakufahamu kwa hilo jina na kuna sehemu kadhaa ambayo nimekuona. Ulivyoniambia hali yako ambayo unapitia kwa sasa hivi, hakika niliumia nikasema lazima nifanye jitihada ya kuonana na wewe. Vipi hali?
Labda niseme tu mimi namshukuru Mungu kwa sababu bado niko mzima, lakini hali yangu sio nzuri, ingawa namshukuru Mungu kwa sababu niko mzima. Hicho tu kinatosha kumshukuru Mungu kwa uzima ambaye niko nao. Labda niseme tu hicho.
Wengi wanakufahamu kwa Baba Wengi. Hata mimi pia nakufahamu kwa hilo jina la Baba Wengi. Tunataka tufahamu majina yako, mzaliwa wapi mpaka ukafikia maeneo kama haya.
Mimi naitwa Saidi Bakari Kibwana, ni mzaliwa wa Singida, lakini Dar es Salaam nipo kwa ajili ya utafutaji. Na sababu iliyonileta Dar es Salaam katika utafutaji, nilikuja kwa sababu ya Lulu Diva. Lakini
Kwa sababu ya nani?
kwa sababu ya Lulu Diva. Lakini nahisi haikuwa bahati, maana siku ambayo nimeenda kukutana na Lulu Diva ndio siku ambayo imeharibu formula mzima ya maisha yangu. Sasa sijajua kwamba ndio Mungu alipanga iwe hivi au vipi.
Ulifanikiwa kuonana na Lulu Diva na uliona naye maeneo gani?
Lulu Diva nilifanikiwa kuonana naye kwenye Mr. Right. Maana nilienda kwenye Mr. Right zumuni kutafuta mchumba, lakini nilikuwa zumuni langu kwenda kumtafuta Lulu Diva. Basi nilipofika nilieleza hisia zangu, nilikuwa nimebeba zawadi zangu kwa ajili ya kumpa Lulu Diva. Nikaonyesha hisia zangu ambazo ninazo, nikamuuliza kwamba je, nampenda, na kweli alinipa namba. Alinipa namba usiku huo, lakini ndo siku hiyo hiyo nilipotoka nikawa nimepata ajali.
Ulipata ajali ya nini?
Nilipata ajali ya pikipiki, maana nilipotoka pale kwa ni panaitwaje jamani? Nimesahau kidogo, lakini ni ITV, sijui godown la ITV wanaita. Kwa hiyo nilitoka pale nikawa nimepanda bodaboda, lakini nilipofika barabarani pale nikawa nimepata ajali ya pikipiki. Ndio.
Baada ya hapo kumbukumbu zilikuwepo na ulipata situation gani ambayo ulipelekwa wapi na ukapata ufahamu gani na ulimtafuta huyo tena Lulu Diva kwamba nimepata ajali?
Kwanza nilipelekwa dispensary, nilipelekwa hospitali, kumbukumbu zilikuwepo kwa sababu nilikuwa ni maumivu ambayo ni maumivu ya nyonga. Kwa hiyo nilipelekwa hospitali, baada ya kupelekwa hospitali, lakini nilijaribu kumpigia Lulu Diva kesho yake. Siku kesho yake, siku kadhaa mbele nilimpigia Lulu Diva. Baada ya kumpigia Lulu Diva, Lulu Diva akaniuliza nani? Nikamwambia mimi Baba Wengi. Tumekutana wapi? Nikamwambia, nikamuelezea bwana nilikuwa kwenye Mr. Right. Lakini end of the day alinikatia simu. Umeona, alinikatia simu, nikasema labda alikuwa busy, lakini wakati ananipa namba, alinipa namba kwamba aliniambia tuwasiliane. Umeona, kwa sababu iko hivyo. Lakini mwisho wa siku nilipopiga simu akawa amenikatia simu.
Kwa hiyo hakubahatika kusikia kwamba umepata ajali baada ya pale.
Kiukweli sikuweza kujieleza kwa sababu kwa dhumuni yangu mimi ni kujieleza, lakini sikuweza kufanikiwa kujieleza. Kwa hiyo sikujieleza kwamba nilipata ajali au vipi, kwa hiyo iishe tu vile ajali basi.
Sawa. Na kwa nini unaitwa Baba Wengi na kwa nini ulikuwa yani watu wanakuita Baba Wengi?
Baba Wengi ni jina ambalo nimelitumia kwa sababu moja. Mimi nitamani niwe baba wa kila mmoja. Nitamani niwe baba wa kila mtoto. Nitamani niwe baba wa taifa zima. Ndio maana nikajiita Baba Wengi. Kwa hiyo Baba Wengi ni jina ambalo linabeba kila mtoto. Ni jina ambalo linabeba taifa zima. Ndio maana nikajiita Baba Wengi, kwamba mimi ni baba wa wengi. Ningekuwa ndo
Unapenda sana watoto Baba Wengi.
napenda watoto na pia wananipenda.
Maana hata huko nyuma ashakuwa nikipendwa na watoto sana, mpaka ikawa sana wanasema nyumbani kwamba jinsi unavyopenda mtoto unaweza kupata mtoto kweli. Sijui unaelewa. Kwa sababu watoto wengi mimi huwa wananipenda. Kwa hiyo wakawa wanajua basi tuweza kupata mtoto, lakini nashukuru Mungu nikapata mtoto. Kwa hiyo mimi napenda sana watoto na watoto wananipenda. Kwa hiyo maisha yangu ni watoto na watoto ni maisha yangu, kwa sababu naamini watoto ndio taifa la kesho.
Umesema umetoka Singida? Umetoka Singida kwa ajili ya kumfuata Luludiva na ukafanikiwa ukaonana naye na ukamwambia hisia zako kwamba unampenda, ulikuwa unataka kumuoa lakini imeshindikana, akakukatia simu baada ya kutoka pale kukupa namba. Ulifikia wapi? Makazi yako huku Dar es Salaam ni wapi? Kwa sababu tunakuona kwenye situation kama hii ambayo sio mzuri, ni kama sehemu ambayo mtu umehifadhiwa tu kwa muda.
Unachosema ni kweli kabisa. Mara ya kwanza mimi nilifika kwa rafiki yangu ambaye nilisoma naye shule, ambaye ndio nilifikia kwake. Lakini sasa kwa jinsi situation za maisha zinavyoenda, yule jamaa alikuwa ni rafiki yangu ambaye amesoma kidogo. Sasa alikuwa anakaa Maji Chumvi na mimi nilifikia Maji Chumvi, lakini baadaye akawa amehamishwa. Akatoka Maji Chumvi sasa akawa amehamishwa kutokana na kazi, akawa ni SGR. Kipindi mimi nakuja ilikuwa SGR haijaanza. Kwa hiyo akawa amehamishwa kutoka sehemu ambayo yuko Maji Chumvi, ikabidi aende Pugu. Sasa kwenda Pugu ikawa mimi kwangu ni changamoto, siwezi nikatoka harakati zangu mimi naziendesha hapa mjini niende Pugu. Ikabidi nimwache aende Pugu, akawa ameenda Pugu. Kwa hiyo akawa yuko katika maisha yake kule Pugu na mimi nikawa naendesha maisha yangu huku. Nikabahatika Mungu naye sio Asmani, nikabahatika nika nimepata kichumba changu cha 25,000, nikaa nakaa kichumba cha giza. Umeona, kunaendelea harakati zangu za kumfuatilia Luludiva, umeona. Sasa niliposikia Mr. Right imeanza, basi nikaa nimetuma maombi ya Mr. Right. Mwisho siku nikakubaliwa kwenda kwenye Mr. Right. Nilipokubaliwa kwenda kwenye Mr. Right, ndio hivyo nikaa nimeenda kwenye Mr. Right, dhumuni kutimiza ndoto ambazo nilikuwa nazo. Na mimi ndoto ilikuwa sio tu Mr. Right. Nilikuwa na ndoto, yani Mr. Right ilikuwa ni sehemu ya ndoto yangu, lakini nilikuwa na ndoto zaidi ya Mr. Right.
Yaani Mr. Right ni ndoto au ndoto kupata mwanamke?
Ndoto ilikuwa sio kupata mwanamke. Yani kwanza labda niseme hivi, kabla ya kwenda kwenye Mr. Right zimeenda kwa sababu ya Luludiva, lakini mimi sio kwa sababu kwamba nilienda Mr. Right kwa sababu ya wanawake wengine. Mimi nilienda kwa sababu ya Luludiva. Umeona? Lakini tayari huko nyuma mimi nilikuwa na ndoto zangu ambazo naziendesha, ambazo ndoto zangu ni za sanaa, kwa sababu mimi pia nipo kwenye sanaa ya kuigiza, na mimi hata Luludiva nilimfahamu kupitia sanaa ya kuigiza tofauti na nyimbo. Hata mimi kwa mapenzi yangu kwa Luludiva ilianza kwenye sanaa ya kuigiza. Nilipomuona kwenye Jua Kali basi nimemuelewa, nikawa napenda tu zile ambavyo anavaa, zile ambavyo anaongea, nikawa nafuatilia. Umeona? Basi nikawa nimejifunza vitu vingi kupitia yeye, nikasema ah, akawa ni crush wangu, sijui unaelewa. Ndio baadaye nikatoka nikawa nimekuja huku kwa ajili, nikasema kwa sababu yuko kwenye Mr. Right ni sehemu rahisi ambayo naweza kufanya, naweza kukutana naye.
Sawa. Ilishindikana njia hiyo ya kumpata kwa simu akakukatia, nikajua labda ulishamtumia ujumbe, lakini tuachane huko. Baada sasa ya hospitali kufika, ulisema ulipata tatizo kidogo la nyonga. Sasa baada ya hospitali pale ushapata ajali, umefika pale, tunataka ule evidence yote kwamba bwana ukapata tatizo hili mpaka umefikia hapa, tunakuona upo kwenye hii situation unavaa pampers.
Sasa kwa jinsi ilivyo kwamba nilipewa dawa. Nilipewa dawa ambazo zipo kwenye simu yangu, sijui iko wapi. Kwa charge. Ipo kwenye simu yangu, kuna dawa ambazo nilipewa nikawa nazitumia. Pia nilipigwa x-ray ipo ndani hapa kwa bi mkubwa ambaye ananihifadhi. Ana vitu vyangu, yeye ndo anakaa na dawa zangu pale, anakaa na ile karatasi zangu, vipimo vyangu vyote vipo kwa bi mkubwa ambaye ananihifadhi hapa. Kutokana na mazingira yangu mimi kwanza huwa na msaulifu kidogo, hata mazingira kuna dawa na kuwa na nikasahau, kwa hiyo ikabidi akae na vile vitu ili inapofika wakati anakuja kunipa kwa ajili ya kunywa. Kwa hiyo x-ray tunamwambia atazileta hapo, kuna x-ray hapo ambayo nilipima, pia kuna cheti na dawa zangu ambazo nazitumia.
Kwa ina maana hautembei.
Kutembea imekuwa changamoto. Imekuwa changamoto kwenye kutembea kutokana na nyonga, maana nilivyoenda nilivyofanyiwa vipimo Kwamba ilionekana nyonga yangu imevunjika, nitakiwa nifanye operation. Lakini kutokana na hali ya kiuchumi ikashindikana kufanya operation. Kwa hiyo nikawa natumia tu dawa ambazo zinaweza zikasaidia kusupport. Kuna neuro support, kuna dawa ya kuspray na dawa nyingine ya calcium. Unaona, ambazo hizo ni kwa ajili tu ya kunisaidia kupunguza maumivu ili kwenda kutafuta hela kwa ajili ya operation.
Na hiyo gharama walikwambia inakadiria kwa kiasi gani? Yani kwa shilingi ngapi? Matibabu yote mpaka unapona. Na sasa hivi nani anakuhudumia kwa karibu sana kwa situation kama hii unashindwa hata kutembea? Kwa sababu hata najua ugonjwa kama huu hata kujisaidia ndo kama hivyo inakuwa ni mtihani kidogo. Hayo maandalizi yote nani anakusaidia?
Ni wasamaria mwema tu ambao wananipenda. Unajua Mungu anapokupa tatizo huwa lazima akupe na watu wa kukusaidia kwa hilo tatizo. Kwa hiyo kwanza nimshukuru tu bi mkubwa ambaye nakaa naye hapa, kwa sababu yeye ndio amekuwa chachu kubwa ya mimi kunisupport kila ugumu naipitia, kwa sababu ndio anajua kula yangu na vingine. Lakini pia na rafiki yangu mmoja anaitwa Singa, yeye ndio huwa wakati anakuja ananitoa, maana yule ni shabiki wa mpira kama mimi. Yeye ni shabiki wa Simba, mimi ni wa Yanga. Kwa kuna wakati ananitoaga, ananibeba, ananitoa pale nje, anapumzika kwenye mti pale. Ndio mtu ambaye ananisupport kwa ukubwa. Lakini swala la kujisafisha kwa sababu ni nyonga tu, lakini mimi mwenyewe huwa nikionekana nina uwezo nikajitahidi kwa ugumu vile vile nikajisafisha, baadaye tu nikampa mtu au nikaweka kwa nanlia uchafu ikaenda ikatupwa kule.
Familia yako, baba mama wapo?
Baba amefariki, lakini mama yupo, lakini yuko Mbeya. Na mimi sikutaka kumwambia chochote mamangu kwa sababu mimi nililea mama peke yake. Kwa situation ya mama naijua A to Z maisha yake jinsi yalivyo. Unajua nikimwambia inaweza ikamtia pressure. Sana tu huwa najitahidi kwa sababu najitahidi tu asifahamu, kwa sababu dada nimemuelezea wale changamoto zangu, nikamwambia usimwambie mama kwa sababu hata mama yenyewe kwanza ni age imeenda, alafu hawezi kunisupport. Kwa hiyo sana tu nimeongea tu na dada, dada ndio huwaga ananitumia hela kidogo kidogo, kuna yeye akaendelea kupambana, hapana mimi ni mkulima. Kwa naendelea kupambana labda kama atafanikiwa kupata chochote hivyo.
Pole sana baba Wenge kwa situation unaopitia. Laiti Luludiva akisikia hii kitu kwamba alipigiwa simu baada ya kupata ajali, humwambie bwana umepata ajali, baada ya kumwambia kwamba unampenda na akaikata simu yako, hakika itamuumiza sana, kwa sababu binadamu hatujui kesho yetu iko vipi. Leo hii mtu anakupigia simu unamkatia baada ya kumjua tu ni mtu fulani, bila kumsikiliza anachokisema ni kitu gani, wewe unakata tu simu. Hakika inaumiza sana kaka.
Inaumiza kweli. Alafu
Bado unampenda?
Luludiva ni crush wangu na siwezi nikasema simpendi. Nitaendelea kumpenda kwa sababu ni mwanamke mzuri, ingawa tu sina uwezo wa kumpata kutokana tu na hali yangu. Lakini hata barua ambayo nilimwandikia, nilimwambia sitegemee kupata upendo wowote kwa mtu yeyote kwenye hii dunia tofauti na mimi. Mimi ndo na real love kwake, ingawa najua siwezi kumpata kutokana na changamoto nilionayo. Kwa hiyo kupenda sitoacha kumpenda, nitampenda mpaka end of my dead body.
Kabisa upendo utakuwa hawezi tena kukubalia na situation kama hii. Kama wakati upo mzima ameshindwa kukukubalia na sasa hivi upo kwenye hali kama hii, itakuwa ni ngumu. Labda alikuwa ameangalia kipato, uwezo wako ulikuwa ni finyu sana, na sasa hivi pia changamoto unayopitia ni pia ni kipato. Anahisi labda kuna kitu ulikuwa unakitaka kutoka kwake na sio upendo.
Hapana, siwezi sema kwamba aliangalia kipato, ila naweza sema aliangalia hadhi, kwamba si kwa type yake, kwa sababu mapenzi huwa hayajali pesa. Mapenzi huwa mtu anaangalia je, huyu ananifiti. Kwa hiyo inaonekana sikuwa type yake, ndio maana labda aliweza kuniignore. Lakini huwa najiuliza kwa nini alinipa namba? Kwa sababu alinipa namba akasema tuwasiliane, alafu mwisho wa siku nampigia simu.
Unamwambia nini kwa hali ambayo unapitia mpaka sasa hivi?
Yeye ndio alisababisha, ni tuseme ni chanzo kikubwa ambacho wewe mpaka umepata ajali. Ulienda kule kwake kumfuata yeye, wakati unarudi ndio umepata ajali. Huenda usingeenda kule isingekutokea. Unamwambia nini?
Kwanza ni kurekebisha, siwezi sema ni chanzo, hii ni mipango ya Mungu. Siwezi sema hii ni chanzo. Hii ni mipango ya Mungu ambayo Mungu aliandika. Lakini tu labda cha kumwambia tu kwamba mimi nimwambie tu hisia zangu mimi kwake ni nzito sana. Hata ukichukua mizani ukizipima haziwezi vunjika. Hisia zangu kwake ni nzito sana. Hata ukichukua mizani ukiziweka, mizani inaweza ikavunjika. Huo ndio ukweli mchungu ambaye nitakuwa nausema kila siku. Na sio kwa sababu nasema mbele yako. Hata rafiki yangu Senga anajua kwamba Luludiva ni crush wangu.
Mbele ya maumivu haya unayopitia, lakini bado unaonyesha tabasamu la kumpenda Luludiva.
Unajua hakuna maumivu ambayo hayanaga mwisho. Mimi naamini kuna siku nafika na nanyanyuka. Nitasimama kwa uwezo wa Mungu. Kwa sababu Mungu anapokupa mtihani lazima akupe na sehemu ya kutokea. Najua kuna siku nitatoka tu, nitanyanyuka na nitarudi kwenye harakati zangu kwa uwezo wa Mungu. Ndio hicho kitu ambacho naamini. Kwa hiyo huwa sitegemei kwamba maumivu ambayo nayapitia ndio furaha yangu iondoke. Huwa nategemea maumivu ambayo nayapitia ndio nguzo ya kunishika mimi baadaye ninyanyuke. Kwa hiyo na imani ni nguzo ya kunishika ili baadaye ninyanyuke.
Haya, unaambia nini sasa jamii ambayo inakuzunguka? Huyu mama ambaye anakusaidia na hata ulimwengu kiujumla ambao hawalikuwa hawana hizi taarifa, lakini wanaweza kupata taarifa kupitia sasa hivi. Unawaambia nini jamii kuhusiana na matatizo ambayo unapitia, changamoto unazozipitia, mahitaji yako, kila kitu?
Kwanza mimi jamii tu niambie, Watanzania tuna upendo sana. Kina mama wana upendo. Nikisema niongelee upendo wa kina mama, kina mama wana upendo sana. Nimejifunza vingi kutokana na huyu mama ambaye nakaa naye hapa. Sijui nieleze vipi, lakini kina mama wako na upendo, na upendo, na upendo, na upendo, na upendo. Kwa hiyo Tanzania nachofurahi kitu kimoja tu, Tanzania tuko na upendo sana. Just imagine mtu sio mimi ndugu yake, sifahamiani naye. Mimi nimetoka Singida nimekuja huku, yeye Mzaramo. Mimi mtu wa kabila jingine, lakini kanipokea na kanikubali. Upendo huo huwezi kupata. Kwa hiyo nachowaambia tu Watanzania, tuzidi kuwa na upendo. Mimi siwezi omba chochote kwa Watanzania nikasema labda nisaidieni pesa wala nini, kwa sababu moja. Mimi siwezi sema niombe Watanzania pesa, ila labda tu niombe ushauri, labda nifanye nini au niende wapi ili tu nikae sawa. Kwa hiyo kwa sababu najua Watanzania hali yetu zote, Watanzania wote hali yetu ni ngumu. Kwa hiyo labda mwenye anaweza kunisaidia, anaweza kunisaidia, anisaidie kimawazo, kwa ajili ya mavazi au sehemu ya kukaa, maana pia ni changamoto sehemu ya kukaa kama unavyoiona. Mavazi kwangu pia ni changamoto. Kwa hiyo ndo hali ambayo niko nayo.
Kwa siku Pampers unabadilisha ngapi?
Kutokana na hali jinsi ilivyo, natumia pampasi mbili kwa siku. Najitahidi sana nitumie mbili, kwamba moja natumiaga usiku, nyingine natumia katika mazingira ya kuanzia asubuhi kuendelea mpaka jioni.
Pole sana kaka.
Asante.
Sasa labda mtu anataka kukufikia, kuone, akujulie hali, akusalimie, anakupataje hapa mpaka kufika?
Mawasiliano sehemu ambayo nipo.
Yaani hata Luludiva mwenyewe akasema, hii kitu kimeniuma, hebu ngoja nikamuone huyo mtu.
Sehemu ambayo mimi nipo Tabata Shiba. Tabata Kimanga, kuna sehemu inaitwa Shiba, kituo kinaitwa Shiba, ndio mimi nipo. Kwa hiyo ukifika Shiba mimi ndio sehemu ambayo inapatikana.
Pole sana.
Asante.
Sawa. Basi maelekezo ndo kama hayo hapo ndugu yetu Baba Wengi kwa jina ambalo anafahamika na yeye anakuambia ni kipenzi cha watoto. Mapito ambayo anapitia kama hayo. Sawa. Na pia kuna namba zingine ambazo tunaweza kupita hapo ili kupata maelekezo yote jinsi ya kufika hapa. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Tunaomba mguswe na hiki kitu. Luludiva pia ni mlengwa mkubwa sana wa hili tukio. Yeye ndo chanzo. Hata kama Mungu ndo anasababisha kila kitu, amepanga mitihani hii, lakini kuna vitu ambavyo vingine vinasababisha. Huenda ndugu yetu asingekuwa anatamani kuonana na huyo mtu, basi huenda leo hii angekuwa ni mzima wa afya kabisa na angeendelea kupambana kumsaidia mama yake huko kijijini. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Foxe TV.